Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya The Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kumshushia kichambo mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kugoma kufika kwenye kipindi cha mwanadada Wema Abraham Sepetu kinachojulikana kwa jina la Cook with Wema. Sasa kitu ambacho kiukweli amekifanya Diamond Platnumz imeonekana kwamba dhahiri shahiri ya kwamba huenda mwanadada Zuchu alimkataza bwana mkubwa Diamond, maana kwamba hivi sasa mwanadada Zuchu bana amekuwa akimlinda kweli kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya wanawake wake wa zamani, kwa sababu hata siku ya juzi tuliona mwanadada Zuchu aliposti caption ambayo imeonekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa akimtumia message bwana mkubwa Diamond akimtaka warudiane kimapenzi, na hata mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana ikumbuke kwamba alishawahi kutoka kimahusiano bwana mkubwa Diamond na waliishi muda mrefu sana. Sasa mwanadada Zuchu bana huenda kalaba amemlinda bwana mkubwa Diamond Platnumz kutoenda kushiriki kwenye kipindi cha mwanadada Wema Abraham Sepetu, huenda ikawa labda Wema kuna kitu alikuwa anakitaka bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndio maana Zuchu ametengeneza mazingira ya kumkataza bwana mkubwa Diamond Platnumz kutoenda kwenye uzinduzi wa hii ambayo tunaita media ya mwanadada Wema Abraham Sepetu inajulikana kwa jina la Cook with Wema Abraham Sepetu, na ni ya muda mrefu sana kiukweli, lakini hivi sasa Wema ameamua kuiboresha, ndio maana alimtaka bwana mkubwa Diamond ili kumtengenezea promotion, kwa sababu Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, na kiukweli anapokuja kwenye jambo ambalo amekuwa akilifanya la kibiashara lazima liende, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana bwana mkubwa Diamond bwana. Ndio maana sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu aliamua kutaka kutengeneza mazingira ya kupita na upepo, na alizungumza kwenye interview na kusema kwamba endapo kama Diamond atakataa kwenda kwenye uzinduzi wa hii media yake inajulikana kwa jina la Cook with Wema, ataenda kumshtaki bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba huyu Diamond ambaye tunamuona hivi sasa naye pia ana mchango wake. Sasa atashangaa kama Diamond atashindwa kufika kwenye huu uzinduzi wa hii ambayo tunaita media yake inajulikana kwa jina la Cook with Wema, kwa maana kwamba inajihusisha na masuala ya mapishi bana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo bana, imeonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile amesimama kidedea kumziba bwana mkubwa Diamond kutoenda kwenye media bwana mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bwana katika swala zima la uzinduzi wa hii Cook with Wema. Kwa hiyo baada ya Wema Sepetu kuona kwamba Diamond amegoma kufika kwenye uzinduzi wa Cook with Wema, Wema Abraham Sepetu bwana ameamua sasa kutumia wasaa huu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana kumshusha kichambo mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amekifanya. Kitu ambacho alikizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu amesema kwamba Diamond bwana kufika kwenye media yake hii ya Cook with Wema, anafahamu ya kwamba kuna mkono wa mtu umehusika. Kwa hiyo Diamond ni vigumu sana kutokuja kwa sababu yeye ana mchango mkubwa sana katika swala zima la Diamond huyu ambaye tunamuona hapa, na kuzungumza kusema kwamba hata huyu ambaye amekuwa akimng'ang'ania Diamond ajue kabisa kwamba bila sisi huyo Diamond ambaye anamuona hapo asingeweza kuwa Diamond. Kwa hiyo anatakiwa appreciate na kukubali hiki ambacho tumekifanya na kumfanya Diamond afike hapo. Endapo kama tungeamua kumtengenezea mazingira ya kumpoteza Diamond, tungempoteza muda mrefu sana, lakini tulitengeneza mazingira kuwa naye Diamond, kuishi naye kwa amani, kuishi naye vizuri mpaka huyu sasa ambaye amejiona kama vile amefika hivi kwa huyo Diamond. Akumbuke kwamba hata sisi tulijiona hivyo, lakini baadaye mpaka hivi sasa tukawa tunajutia kuwa na Diamond. Diamond sio mwanaume wa kuendelea kuwa naye, kumtengenezea mazingira hayo ambayo amekuwa akimtengenezea. Kuna siku moja atakuja kupigwa na kitu kizito, hatakuja kuamini maisha yake yote. Sasa hiki ambacho amekifanya kweli ni kwamba mimi nashukuru tu, na kushindwa kufika Diamond kwenye uzinduzi wa hii media yangu pia mimi nashukuru, lakini ajue tu ya kwamba amefika hapo kwa ajili yetu sisi. Endapo kama isingekuwa sisi, sidhani kama angefika hapo ambapo amefika. Lakini yote kwa yote tu mimi niseme namshukuru Mungu kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini akumbuke ya kwamba hayo ambayo anafanya, mimi ni mwanamke kama yeye alivyokuwa mwanamke. Kwa hiyo kuna siku moja tulitamtokea ambalo limenitokea mimi. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, the Tanzania Sweetheart bana, kumzungumzia mwanadada Zuchu baada ya kuonekana kwamba amemzuia Diamond Platnumz kushindwa kufika kwenye uzinduzi wa hii media ya mwanadada Wema Abraham Sepetu inajulikana kwa jina la Cook with Wema, ambayo anajihusisha na masuala ya mapishi bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend sana kwa mtandao wa kijamii na kuonekana kwamba hivi sasa mwanadada Zuchu kama vile amekuwa akisimama kidedea kwa ajili ya hawa wanawake wa zamani ambao Diamond alishawahi kuishi nao, kwa sababu tuliona kipindi fulani hivi alishawahi kugombana na mwanadada Zari the Boss Lady.
Mpaka kufikia hatua kuanza kuzungumziana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile limbukeni wa mapenzi, na kiukweli hakuwahi kupata mwanaume maarufu na mwanaume mwenye pesa kama Diamond, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania muda wote. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mwanadada Zuchu hivi sasa amekuwa akipigana vita ya wanawake wale wote wa bwana mkubwa Diamond bana ambao walishakuwa nao, na ndio maana amekuwa akiwarusha sana maneno hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ili wamkome na waachane na bwana mkubwa Diamond bana, kwa maana kwamba kama walishawahi kutoka naye kimapenzi ni kipindi hicho na wala sio sasa hivi, kwa sababu hivi sasa huu ni wakati wa mwanadada Zuchu na wala hasikii lolote kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, licha kuwa mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana ameamua kumzungumzia na kumchana makavu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho anakifanya na kumwambia kwamba yeye ni mwanamke kama yeye alivyokuwa mwanamke na ataachwa kama yeye alivyoachwa na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume wa kumwekea nadhiri, kwa sababu atabiliki bwana, ni mtu ambaye amejawa na roho mbaya, ni mtu ambaye amejawa na kujisikia na majivuno kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Diamond sio mwanaume wa kujiwekea naye manani. Kauli hiyo alishakuzungumza hata mwanadada Hamisa Mobetto bwana. Kwa hiyo huenda kwa labda naye pia Wema Abraham Sepetu ameamua kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa mwanadada Zuchu kujitengenezea mazingira ya kumganda sana bwana mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na umaarufu aliokuwa nao pamoja na pesa ambazo anazo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana juu haya ambayo yanaendelea. Unasema kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Zuchu kumdefend bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa wanawake wale wote ambao alishakupita nao, unahisi kwamba ni kweli Diamond anaweza kurudiana na hawa wanawake ambao alishakuwa nao, ikiwemo mwanadada hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, ikiwemo Hamisa Mobetto, ikiwemo mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart, vile vile mwanadada Tanasha Donna. Unaona kwamba ni kweli Diamond anaweza kurudiana na wanawake akimwacha mwanadada Zuchu? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond atamrudia mwanamke hata mmoja ambaye wamerudiana naye, amini ambaye alikuwa naye kipindi cha nyuma, au unaweza ka drop ya comment ili tuamini kwamba Diamond ataendelea kuwa na mwanadada Zuchu siku zote. Drop ya comment hapo chini, tutakutana na video. Hope enjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa nyingine kazi. Kuna trend hapo Bio Media ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza ndio subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.